Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani, tunasema wanatamani kununua coin kwa sasa hivi, hebu jaribuni kununua guys. Hizi coin sometimes zina, msichanganyikiwe kwamba eti labda zitakuwa chini muda wote, zita nini. Hiki ndio kipindi cha muhimu cha wewe unaweza ukanunua coin alafu ukaisikilizia baada ya muda fulani ukapata faida kubwa sana. Mfano, nachukua mfano huu hapa kama mnavyoona hapa. Umeona hii ilikuwa almost dola 13 point kadhaa, lakini leo hii ilifika mpaka dola 17. Sasa ukichukua 13, 17 ukitoa na dola 13, umeona kiasi gani hapo cha hela ambacho utakachopata. Kwa hiyo hii haikuwa okay, tukisema hii coin haikuwa, hii inaitwa Solana, haikuwa kwenye price hii, lakini kutokana na anguko ndo haya mambo yanayokuwa. Ngoja nikuonyesheni market history kidogo. Ukiangalia hapa unakuta today ni dola 17, lakini yote imeshuka. Mwaka mmoja uliopita ilikuwa dola 141. 2 years ago ilikuwa dola 3.39. Maana hapa tunazungumzia mwaka 2021. Sawa. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinatokea guys. Kwa hiyo hamtakiwi mkate tamaa. Kama nilivyoelekeza kwa watu wengi sana na wafundisha watu kuhusiana na cryptocurrency, ina huge potential, ila watu wengi hawajui hiyo potential. Sababu kubwa wanafanya vitu vya kijinga. Kwa hiyo kama hapa unakuta imetoka kwa dola 13 mpaka sasa hizi imefika kwa dola 17, lakini mtu anahisi labda hii itakuwa scam au nini. No, it is not. Sawa? Hebu tucheki hapo 3 months ago. Kwa hiyo unaona kama hivi ilifika almost dola ngapi? Ilikuwa inacheza huku tena, ilikuwa inacheza huku kwenye dola ngapi kabisa huku? Dola 8. Ilifika kama dola 8. Yes, ilikuwa dola 8. Sawa? Ilifika dola 8 mpaka sasa hizi ikawa imekuja huku ambayo inacheza kwenye dola 16. Sasa ukichukua hapo hesabu za kawaida kawaida, mtu labda aliweka dola, hebu ngoja tuangalie, labda nichukue calculation hapa kidogo, maana yake huwa napenda kupiga sana numbers don't lie, hesabu huwa hazidanganyi. Hebu tuchukue hapa calculation tupige kidogo. Kwa mfano mtu alinunua za dola 100, dola 100 8, alipata coin hizi hapa 12. Leo hii coin moja inauzwa dola 17. Umeona dola 212.5. Kwa hiyo ukizidisha mara 2000 yako 340, umekuta una kama na laki nne hivi. Umetoka kwenye laki mbili mpaka laki nne ndani ya miezi kadhaa tu. Kwa hiyo hizi ni coin ambazo zina huge potential. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza zina nini? Zina community kubwa. Kwa hiyo haziwezi kufa ni kirahisi rahisi. Umeona? Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu, ukiangalia ndani ya mwaka mmoja utaona hapa kama parabola fulani imetoka dola 140 mpaka imefika huko. Na hii inasababishwa na vitu vingi, lakini still at the end of the day hii itakuja kuwa still bado ni coin kubwa. Kwa hiyo kama watu ambao waliweka walinunua kwenye dola 8, sasa hizi wapo huko. Na tupo kwenye bear market, kwa hiyo coin nyingi zina suffer consequences. Kwa hiyo unakuta zingine hapo zinaanza kupanda. Kuna nyingi sana naweza nikaonyesha, labda kwa mfano kuna Gala hapa, kuna vitu vingine, zipo nyingi mno. Okay guys, have a nice day.